Ni mojawapo ya viungo vya mwili vinavyofanya kazi mahususi katika kuboresha afya yako, na matatizo yote kwenye figo inaweza kuleta hatari kwa maisha yako.
Tunapaswa kuwa tunakunywa maji kwa lita 2 kwa siku ili kuweza kujiepusha na ugonjwa wa figo. Wale ambao ni wavutaji wa sigara, hakuna kitu ambacho kina athari kubwa kwa afya yako kama vile uvutaji wa sigara.
Kuna aina tofauti ya magonjwa yanayoweza kuathiri figo, lakini yanayotambulika sana ni kufeli kwa figo. Aina moja ya ugonjwa huu inatokea kwa ghafla na nyingine inachukua muda kabla ya dalili kujitokeza.
Kunayo inaitwa acute kidney failure. Jina acute inamaanisha kwamba inakuja kwa haraka na pia inakuja na dalili ambazo ni zinaweka mtu katika hatari ya kupoteza maisha yake. Huenda ulikuwa sawa siku ya Ijumaa na siku ya Jumatatu tunaambiwa kwamba uko pale ICU na unapigana na maisha yako kwa kutokana na kukumbwa na tatizo za figo. Hiyo ni acute kidney failure. Nayo ambayo inaitwa chronic kidney failure inakuja kwa polepole ambapo huwezi kusikia dalili zake, lakini utakuja kuelewa uko na ile tatizo wakati tayari figo zishafeli. Na hiyo chronic inakuja kwa sababu ya shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari ama kuwa na historia ya kuwa ulikuwa na ile inaitwa acute kidney failure.
Matibabu ya matatizo ya figo yanatolewa kulingana na makali ya ugonjwa wenyewe. Mgonjwa anaweza kupewa matibabu aina ya dialysis au kufanyiwa utafiti ili kupewa figo kutoka kwa mtu mwenye afya.
Kuna ile tunaita dialysis ambayo mgonjwa huwa anaenda pale hospitalini mara 2 au mara 3 kwa wiki ile kusafishwa damu yake ndio aweze kuendelea na maisha kama binadamu yule mwingine. Na pia kuna ile taratibu nyingine tunaita kidney transplant ambapo yule ambaye ako na figo ambazo zinafanya kazi vizuri mbili anaweza kumpea mwenzake ambaye ako na ugonjwa huu wa figo, unampea figo moja ndio aweze kuendelea nayo. Kwa hiyo harakati inaitwa kidney transplant.
Utafiti unaonyesha kwamba kwa kila watu 1,000 ulimwenguni, kuna mtu mmoja anaishi na figo moja bila kujua inayofanya kazi vizuri, kumaanisha kwamba mtu anaweza kuishi na figo moja kwa maisha yake yote.
Mtu anaweza kuishi na figo moja na asiwe na matatizo yoyote. Maanake mtazamaji, kuna watu ambao wako kwenye jamii na hawajui kwamba walizaliwa wakiwa na figo moja. Hiyo inawezekana kwa sababu moja kati ya watu 1,000 wako na figo moja na hawana ufahamu.
Tofauti na dhana kwamba figo inapatikana kwenye tumbo la chini, madaktari wamebaini kwamba figo hupatikana kwenye mgongo karibu na kiuno.
Wengi tunapenda kushika hapa, tunasema figo leo zimeniuma, mimi huwa nina shida ya figo. Nataka kukukosoa leo nikwambie kwamba figo hazipo katika sehemu hii, ila ziko hapa chini nyuma ya mbavu, chini ya mbavu kidogo, upande huu wa nyuma, hapo ndio ile sehemu ambapo figo zipo.
Kwa kuwa matatizo mengi ya figo yanaweza kuzuilika, ni wajibu wa kila mmoja kujielimisha na kuzingatia ushauri wa daktari ili kujiepusha na magonjwa ya figo. Faith Ndeto, Undugu TV.